Mkongwe ni mji mkubwa miongoni mwa mji mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Nyumba za Mji Mkongwe zilijengwa tangu mwaka 1830 wakati Sultan Sayyid Said alipohamishia mji mkuu wake kutoka Oman na kuja Unguja. Mji huu umeandikishwa katika orodha ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO na kuwa urithi wa dunia, yaani World Heritage. Kutokana na umuhimu wa mji huu, mwaka 2020 Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliuasisi rasmi na kutangaza siku maalum kuwa siku ya Mji Mkongwe ambapo utaadhimishwa kila mwaka. Na hapa Mkurugenzi wa Mamlaka ya Uhifadhi na Uendelezaji wa Mji Mkongwe anaelezea kuhusu maadhimisho hayo.
Jina langu naitwa Ali Said Bakar, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe. Leo tupo hapa kuweza kuhabarishana kuhusu shughuli yetu ya kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe ambayo ni tarehe 2 mwezi wa 12 2024. Lakini kwa mwaka huu ambao ni mwaka wa tatu toka tuanze kuadhimisha siku hii baada ya kuasisiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi wa Rais wa awamu ya 8, ambapo rasmi alitangaza kuwepo kwa siku hii mnamo mwaka wa 2020. Kwa hiyo sherehe za mara hii zitakuwa na vitu vingi zaidi, ambayo kwanza tutaanza tarehe 30 kwa kuwa na maonyesho aina mbalimbali katika maeneo ya Mji Mkongwe. Lakini halafu tutashiriki kwenye mbio za marathon tarehe 1 ambazo zitakuwa chini ya foundation ya Asma Mwinyi Foundation. Baada ya hapo jioni siku hiyo tutakuwa na matembezi kwenye maeneo ya Mji Mkongwe ambao matembezi yetu tutayafanya bure kabisa kwa wale wote ambao wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali kuja kwenye mbio za marathon. Tarehe 2 ambayo itakuwa ndo siku ya kilele cha hii sherehe wenyewe, mgeni rasmi tumia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na siku hii tutakuwa na vitu vingi sana muhimu. Shughuli yetu itaanza saa 7:30 mchana hadi saa 12 jioni. Na katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais atavifanya kwenye siku hii, moja ni uzinduzi wa upakaji rangi wa Mji Mkongwe wote. Hili ni zoezi ambalo litaanza rasmi tarehe 2, ambapo inshallah tunatarajia mji wote mkongwe, majengo yote ya binafsi ya serikali yatapakwa rangi bila ya gharama yoyote. Na shughuli hii itafanywa kwa mashirikiano baina ya Mji Mkongwe pamoja na kampuni ya Infinity. Jingine tutakuwa na utembeleaji wa hayo maonesho kwa Mheshimiwa Rais kuweza kuona kazi za vitendo, ambao tutakuwa na wajasiriamali wetu watakuwa wanaonesha vitu vyetu vya asili kama kushona makawa, mikoba, kupakasa, kupaka hina, kushona kofia, lakini itakuwa ni vitu viko live vinauzwa, lakini pia na vitendo vinafanyika pale pale. Baada ya hapo tutakuwa na video maalum ambayo tutaonesha maendeleo ya Mji Mkongwe sasa hivi na vipi Mji Mkongwe utakuwa ndani ya mwaka mmoja ujao. Hapo sitaki nitaje sana nini kitakuwepo, lakini bora watu wafike ili kuja kuona vitu gani Mji Mkongwe utakuwaje baada ndani ya mwaka mmoja ujao inshallah. Baada hapo tutakuwa na uzinduzi wa mfumo wa kidijitali ambapo kuanzia tarehe hiyo Mji Mkongwe miamala yetu haitakuwa tunakufika ofisini ukachukua makaratasi kuomba kibali cha ujenzi au kuomba leseni au leseni za kuchukua filamu. Na nyingine ni kwamba Mji Mkongwe utatumia paperless, simu yako kiganjani utaweza kuingia online na kufanya application, kulipia na kuprint permit au leseni wewe mwenyewe kwenye kompyuta yako nyumbani au kwenye simu yako bila kufika mamlaka Mji Mkongwe. Lakini jambo jingine ambalo ni la mara ya mwanzo pia kama mengine tulivyotaja ni mashindano ya makachu. Tutakuwa na mashindano ya makachu na Mheshimiwa Rais atatoa zawadi kwa wale washindi ambao wataweza kushinda katika shindano hilo. Kwa hiyo hayo ndio mambo niseme mapya kabisa kwa mara ya mwanzo kabisa kwenye sherehe hii yatakuwa yapo. Lakini maonesho yetu yale ya vitu vya asili yataendelea hadi tarehe 3 ambayo itakuwa tutafunga zoezi letu la sherehe hii. Baada ya hayo machache, tunaomba wananchi wote wapenzi wa Mji Mkongwe, wakaazi, basi wakaribie kwenye siku yetu hii zaidi hii ya tarehe 2 kabisa ambayo Mheshimiwa Rais atakuwepo. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunasema Dr. Mwinyi ni nuru ya Mji Mkongwe, kwa sababu yote haya Mji Mkongwe umekuwa ung'ang'ara, unabadilika kasi ukweli kupitia hii awamu ya 8. Asanteni sana kusikiliza.
Mwinyi, tunakupenda, tunakukubali.